Anaponena akaweze kumwandalia yaliyo yako, nasi tukaweze kubarikiwa, na ni kwa Yesu tunaomba tukiamini. Amen.
Nawasalamia katika jina la Yesu. Hamjambo? Praise the Lord. Kitabu cha kwanza kimeandikwa na kile kimesomwa kimeandikwa na Isaya. Isaya ndiyo mtu ambaye wa kwanza aliyehubiri mambo ya Yesu Kristo, hasa zaidi kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Alikuwa akizungumza mambo mengi ya Yesu Kristo, na kwa wakati huu tukisoma katika hiyo 43 tutazungumza kwa neno kuitwa, kwa sababu amesema people of Israel, he formed you, he says, do not be afraid, I will set you free, I will send you for you by name, you belong to me. Yaani Mungu amekuita wewe ni wako wake. Na alikuwa akisema yeye ni wake kwa sababu hao Israeli, akisema Israeli, Israeli ni uzao wa Yakobo, yaani followers wa Yakobo. Sasa tukizungumzia mambo ya Israeli tunazungumzia the followers of Yakobo. Na sisi labda mtasema ya kwamba sisi si Waisraeli. Alikuwa akiambia Waisraeli hiyo, wewe ni Mwisraeli because wewe ni Mwisraeli by faith. Wakati unamkubali Yesu Kristo kama mwokozi wako, unakuwa wewe ni Mwisraeli, kwa sababu hii dini ya Ukristo, yaani tuseme Wakristo, imeanzishwa na Yakobo. Yakobo ambaye Mungu alibadilisha jina lake akamuita Israeli. Sasa hiyo ndio alikuwa akisema anazungumza kwa Israeli, sasa anazungumza kwenu, kwa sababu alibariki Israeli, alibariki ule Yakobo kwanza wakati walikutana naye, akamguza na akampatia uwezo wa kuendelea na neno la Mungu, na hili ndiyo neno linaendelea mpaka saa hii. Sasa kwa wakati huu tunazungumzia neno kuitwa, yaani kusema, ukisema nawaita, nimewaita kwa jina langu, hao ni wangu. Anasema ya kwamba ukiitwa umejua neno lake, umesikia neno lake. Kwa kizungu nini description yake inakuwa men of God being invited to salvation through Jesus Christ. Hiyo ndio kuitwa. Umekuwa invited kwa wokovu. Sasa tukisema wewe umeitwa, si inatakikana ukubali umeitwa, si ndio? Sasa ukiita mtoto nyumbani, ukimuita umwambie fulani na anakusikiza, fulani na anakusikiza, huyo mtoto atakuwa amekuheshimu kweli? Si mpaka aseme ndio ukubali. Na ukimuita umuite, utafika kwake na kumpiga kiboko, kwa sababu hataki kusikia, hataki kusikia, hataki to hearken to the voice, hataki kusikia na kuyazingatia yale wewe unasema. Sasa hawa watu wa Israeli walikuwa wamemkosea Mungu, na Mungu alikuwa amewaweka exile, amewapeleka katika exile ya Nebukadnezar. Walikuwa wameenda Babylon, katika nchi zingine walikuwa wametawanyika east, west and where.
Kila hata Syrians walikuwa wanakuja napigana na Israeli, wanachukua mito yao. Babylonians wanakuja wanapigana nao kwa sababu ya dhambi, kwa sababu hawakukuwa wanasikia neno la Bwana, kwa sababu walikuwa wanatenda kinyume na yale Mungu alikuwa ametaka wafanye nini, watende. Sasa mimi naweza kuuliza, uliza mwenzako ule ambaye mmekaa naye, wewe umeitwa? Muulize tu, wewe umeitwa?
Umeitwa.
Na ukiitwa unafanya nini?
Naitika.
Ukiitwa unafanya nini? Unasema, Mwenyezi Mungu unaniambia nini? Ama ukiita mtoto anakuambia baba niko hapa, si ndio? Lakini wengine tunaita kwa sababu kuita, Mungu anaita katika sehemu mbili. Anaita watu through preaching na anaita through inwardly, anaita through the work of the Holy Spirit, si ndio? Neno la Bwana linakujia, malaika wanakujia vile walikujia akina Isaya, malaika ama Mungu mwenyewe alikuwa amekujia akina nani? Akina Musa, si ndio? Wakati alifikia Musa, akaita Musa akiwa katika vichaka. Musa sasa aliitika. Na ukiitika utasemaje? Utakubali ama utakataa? Lakini wakati aliita Musa, Musa alikuwa na neno fulani. Musa alianza kucomplain mambo fulani. Alikuwa anataka kukwepa kama nyinyi, si ndio? Au mimi hata kuzungumza mimi siwezi, si ndio? Wengine, na Mungu akamwambia, Bwana, mimi nimekuita. Kitu ya kwanza, toa nini? Viatu, kwa sababu wewe uko in the what? In the holy place, si ndio? Hata wengine mimi najua tukija hapa labda hatujaitwa kwa sababu tunaingia tu na viatu. Sio hivi ni viatu hivi nasema hizi viatu zingine, si ndio? Hatujaitika kwa sababu viatu ilikuwa ni kutoa yale mabaya alikuwa. Unajua viatu hii huwa unakanyaga, unapita katika vitu vibaya, hata mavi unakanyaga. Sasa ndiye alikuwa akimwambia clean yourself, utokane na ubaya wowote, kwa sababu Musa naye alikuwa na ubaya. Ubaya wake unajua hata aliua mtu huko. Si mlijua aliua mtu pahali alitoka, ndiye akakimbia akaenda pale. Sasa alikuwa yeganire kutoa mamaleki madamanu, si ndio? Ndio amo near the Lord, si ndio? Na wengine tunakuja katika kanisa hili ambapo hatujaitwa, ama kama tumeitwa sisi ni watu wa Israeli, si ndio? Waisraeli Mungu alikuwa amewaita, amezungumza nao, ametenda matendo wakiona, hata kuwapitisha katika maji, hata kuwapitisha katika Egypt, watu wabaya walikuwa na nguvu, na wao wakaona hayo maajabu ya Mungu, lakini bado hawakukuwa wanamheshimu nani? Mungu. Ndiposa Mungu aliwapatia punishment, akawaambia basi mimi nitawaachilia muende wapi? Muende mahamishoni. Sasa alijitoa kwao. Sasa nguvu za Mungu zilitoka, ziliwachana na hawa. Sasa hawakukuwa na security ya kutosha. Yaani every tribe ilikuwa inawashinda kwa sababu Mungu hakukuwa anawasaidia. Lakini anawarudia hapa katika hii kitabu, anawaambia ya kwamba o Israeli, anawaambia nyinyi ni watu wangu, mimi niwapenda, nyinyi ni wangu. I created you for my own sake, for my own glory. Mimi ndio, ni kwa mapenzi yangu, mimi ndio nilimuumba. Alafu umeanza kwenda exile. Wakati huo walikuwa wanalia sana, walikuwa wanapata shida, Wako, unajua slaves, umechukuliwa umeenda mahali fulani unafanya kazi kwa viboko, vile watu wengine wanaendaga huko wapi? Saudia huko. Wanapigwa kabisa, ati wameenda kufanya kazi. Walikuwa wanafanya kazi katika emla ile ambayo ni mbaya, maisha mabaya walikuwa wanakaa kwa sababu tu moja, walikuwa wamemwacha nani? Mungu. Hata saa ingine sisi wakati tunakaa tunaishi katika shida ambazo ni shida zetu, kwa sababu tumewacha kutenda yale Mungu anafanya nini, anatuambia, si ndio? Tunawacha kutenda maneno ya Mungu. Sasa Mungu alikuwa akiwaambia msiogope, hata mtakapopita katika maji, mimi nitakuwa na nyinyi. Yaani nyinyi ni wale watu niliita. Unajua ukiita, ukitaka uite na uitike, umesema ndio, mpaka uwe na Mungu pamoja. Kitabu kinasema can two walk together kama hawajakubaliana? Hapana. Amos anasema hivyo, hatuwezi tembea pamoja kama hatujakubaliana. Sasa sisi tunakuja tunatafuta maombi ya Mungu, tunatafuta uzuri wa Mungu, lakini neno la Mungu liko mbali na sisi. We are in the exile. Tumepelekwa mahamishoni, tumependa vitu vya dunia. Ndiposa Mungu alikuwa anakuja kuwaambia mkitenda yale mazuri kwangu, hata mtakapopita katika maji makuu haitampeleka, hata katika mito haitampeleka, na nitaita watoto wenu. Bana betu binge baza msinasuli, bana betu binge baza hai, babe mu exile magwa kalika ubenanga boda, si ndio? Wengi wameenda katika exile, wameenda katika mambo ambayo hayapendezi Mungu, so that God cannot take care of them. Ndiposa alikuwa ameita Isaya, amemwambia aende kuambia wana wa Israeli, he can still protect them, he can still walk with them. Na wewe kama unaona maisha yako ni mbaya, umemwacha Mungu, uko bado na nafasi, uko bado na nafasi ya kumrudia Mungu, uko bado na nafasi ya kutenda mambo ya Mungu na kuona utukufu wa nani? Wa Mungu. Sio kwa sababu umekuja tu umeingia katika kanisa na viatu, si ndio? Isaya huyu aliitwa tena, na huyu alipitiwa, walimkujia maserafi. Maserafi walikuja, hiyo ni Isaya 6. Wakati aliona maserafi wakaanza kumwambia, wakimuita, Isaya aliwaambia hapana, mimi si mzuri, mimi niko na midomo mibaya, si ndio? Aliamini ya kwamba huwezi kwenda kwa Mungu na maneno hayo ambayo wewe unazungumza, si ndio? Aliyasema mimi nimetembea na watu wa midomo mingapi? Midomo gani? Mibaya. Yaani kwa monya bandu kwa koraki iwo monya bandu okorakideki mobora waitwa umeitwa na Mungu. Hujaitwa na Mungu. Hata kama umeitwa hukusikia neno la Mungu, wewe bado Mungu anakuhurumia kwa sababu mambo yako, si ndio? Mungu hawezi shughulika naye. Hata ukiwa mgonjwa ukimuomba, anasikiza tu, anakusikia tu, anasikia tu. Hawezi kusikiza katika maombi yako kwa sababu umeitwa na hujakubali kuitwa. Umeitwa na huku bado unafanya mambo mengine. Unaingia kwa kanisa kuja tu kwa sababu labda ukiwa ni mwanamke ulienda kwa, you went to a family ambapo wanashiriki friends, unakuja sisi ni wa friends kabisa, lakini hiyo maneno ya kumfuata Mungu haiko ndani yako. Ulikuja tu kwa kanisa kwa sababu ya pahali uliolewa. Mwingine anakuja kwa friends kwa sababu Babu zao walikuwa kwa friends. Hajaitwa na Mungu. Aliitwa na nini? Na family, si ndio? Kwa sababu usipoingia kwa kanisa utafukuzwa, hutaenda, modeke hanumba kigira kuni hano kwa bafurenzi makurene zidini zinde kandi zize kuni da sikaweza ndio hujaitwa na Mungu anabisha mlangoni kwako, anataka wewe uitike the call, anataka wewe usikie neno lake, kwa sababu kuja tu kanisani, kuja tu hata saa ingine na kulipa vitu vingine is not a solution. Solution ni kutenda neno la Mungu. Alikuwa amesema ya kwamba hata alikuwa huyu Isaya alikuwa ametabiri kuzaliwa kwa Yesu Kristo, na ile iko katika Isaya 9. Utanisomea Isaya 9 mlango wa 6 na wa 7.
Isaiah
9.
chapter 9 verse 6 and 7 inasema hivi: maana mtoto amezaliwa kwa ajili yetu, tumepewa mtoto wa kiume, naye atapewa mamlaka ya kutawala. Ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Utawala wake utastawi daima, amani ya ufalme wake haitakoma. Atachukua wadhifa wa Mfalme Daudi na kutawala juu ya ufalme wake. Ataustawisha na kuimarisha kwa haki ya uadilifu tangu sasa na hata milele. Hayo atayafanya Mwenyezi Mungu wa majeshi.
Sasa Isaya huyu ndiye alikuwa ametabiri na alikuwa anawaandaa wana wa Israeli kuja kukutana na nani? Na kiongozi wao, kiongozi wa maisha na maisha. Yaani ule utawala wake hautaisha. Yaani alikuwa akisema ya kwamba hata ukikufa bado utakuwa na nani? Naye. Maisha ya dunia hii ni maisha kidogo, lakini tunaona ya kwamba ana prophesize Yesu Kristo anakuja kuzaliwa ndani yetu na anakuja kutuongoza. Atakuwa mshauri wa ajabu. Atakuwa anatushauri, atakuwa mwami wa bana, na atakuwa mtu ambaye atatekeleza everything. Sasa ndiye alikuwa akiwaambia wana wa Israeli, sasa hata mkipita kwa maji, sasa hata mkipiga mtapita wapi, mimi nitakuwa pamoja nanyi. Wakati huo hakuwa anasema mimi niko pamoja nanyi, alisema nitakuwa, kwa sababu alikuwa bado hajazaliwa. Sasa ndio sasa anazaliwa, na wakati anataka kuzaliwa, sisi wengine hatukubaliani naye. Utanisomea Mathayo 2 uanze mstari wa kwanza, utafika karibu 3. Anaambia Yosefu, chukua na mtoto, mambo imekuwa ni mabaya. Ukiwa ni mtu wa Mungu, God will direct you. Hata kama kuna mahali ya moto, Mungu atakuepusha. Mungu atakwambia upite njia ingine. Mungu will direct you in a different way. God will bless you because you have that good heart in him. Umekubali mwito, unafatana na mwito na unatekeleza yale ambaye Mungu anataka. Ukiitwa na Mungu, hearken to the voice. Unasikia hata nilimwambia kuitwa na Mungu inaitwa through preaching, through the work of the Holy Spirit. Ukisikia hata ukisoma Bible, unasikia neno la Mungu, unaifanya vile inatakikana. Wengine tumeingia hapa Yes, kutembea tu. Tumekuja. Wengine wanasema tunakuja kushuhudia mtoto anazaliwa. Tumekuja tu. Wakati huu inatakikana Mungu azaliwe ndani yako. You change your manners. You change the way you live. You invite God. Utoe viatu. Uambie Mungu akushike mdomo wako na kaa vile alishika nani? Vile alishika Isaiah. Yeremia naye huyu alisema mimi ni mtoto kidogo, sitafanya chochote. Mungu mimi siwezi. Na Mungu akamwambia wewe nenda tu, I will be with you. Go and say. You just go there, I'll tell you what you will say. Sisi tunaitwa na Mungu, tunabaki nyuma. Tunaitwa na Mungu. Mimi nataka wewe uangalie ni mwito gani wewe uliitwa naye. Uliitwa kufanya nini? Na unakitekeleza? Kama uliitwa kuwa member, unatekeleza your membership. Unatimiza mambo yote Mungu anataka wewe utimize. Ama you have just walked into this church. Mungu anasema ukiitika, uwe umeitika, atasikiliza sauti yako, atasikiliza maombi yako, atasikiliza yale yote unafanya. Nisomee verse.